Zenu ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV. Ya leo tuko hapa katika sehemu hii ya mbuga za wanyama ama sehemu ya utalii ambayo inaitwa Kassa Zoo. Hapa Kassa Zoo tupo hapa na kiongozi Master Guide Kitundu. Yeye atatueleza zaidi namna ambavyo nini ambacho kinakwenda kufanyika hapa na malengo kabisa ya kuwa hapa ni nini. Nimkaribishe aweze kujitambulisha kwa majina yake yote. Karibu sana.
Asante sana sana ndugu mtangazaji wa Akaniwa 04 TV. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ambayo tunaandalia kuwakutanisha watu wavumbuzi katika kanda hii ya Mwanza Mashariki. Kwa majina naitwa David Kitundu, ni Master Guide, ni kiongozi wa kanda, ni mratibu wa kanda Mwanza Mashariki yenye jumla ya mitaa 9. Sasa kuna tukio kubwa la Adventure Day, yani siku hiyo ni tamasha kubwa la watoto wa miaka 4 hadi 9 wavumbuzi. Kwa hiyo katika kanda yetu ya Mwanza Mashariki watajikusanya watoto wote wa wavumbuzi pamoja na kaka zao wa tafuta njia na wakubwa zao wazazi na walezi kutoka vyama vyote na makanisani watajumuika hapa siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020 hapa Kassa Zoo katika mbuga ya kisasa kabisa ya kila aina ya wanyama. Kwa naamini watoto watafurahi, kanisa itafurahi, pia tunawaalika nje ya kanda yetu ya Mwanza Mashariki wanaalikwa pia. Maana pia hapa tayari katika kusanyiko ile kubwa wanaoingia tayari tumeshapata wageni waalikwa kutoka kanisa la Buhongwa, kutoka Mbera kule Misungwi, pamoja na kama kanisa wenyeji kutoka kanda hii ya Ziwa, kanda hii ya Mwanza Mashariki.
Asante sana. Hapa nyuma, ndugu mtazamaji, utaona kuna ngamia hapa. Huyu sio picha, hii ni ngamia kabisa original.
Yeah.
Na watoto watafaidi sana pamoja na wazazi ambao watakuja na watoto wao. Labda unawaambia nini wazazi pamoja na wale ambao wanaenda kuangalia channel hii ya Akaniwa 0 TV na wale ambao wanatarajia kufika katika eneo hili la utalii?
Asante sana ndugu mtazamaji wa Akaniwa 04 Channel TV, ni kuambia kabisa hili ni tukio kubwa katika mwaka wa 2020 kwa hawa watoto wavumbuzi. Tuwalete watoto wa enjoy, wafurahie ukuu wa Mungu, wakiona wanyama, kila aina ya ndege, kila aina ya nyoka, pia na maisha yao. Lakini pia tutajifunza tuzo ambazo wanajifunza kule makanisani kwa uhalisia watafanya. Kutakuwa kuna aina ya michezo, kila aina ya michezo, lakini kila aina zile za vifaa na mitindo wanayoifanya kule kanisani wakuja kufanya kiuhalisia. Lakini pia tutatoa vyeti kwa washiriki katika kila kanisa itakayohudhuria hapa. Kwa hiyo ni tukio la kwenda kufunga mwaka, kwenda kumshukuru Mungu, maana slogan yetu ya Mungu kwanza. Pia watoto watamuona Mungu kwanza kupitia maombi, viumbe na mazingira ya Mungu kupitia eneo hili la Kassa Zoo.
Asante sana ndugu Kitundu Master Guide.
No.
Ya kwa kweli hii sehemu sio ya kukosa. Unapoendelea kuangalia na unapoona huyu mnyama hapa ametulia kabisa, kwa kweli ni vitu ambavyo ni vya kupendeza sana. Hiyo siku hata mimi kwa kweli sitakosa. Na nakualika na wewe ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kuangalia, na wale watoto wote ambao wamejipanga kufika hapa na wale ambao hawajajipanga kufika wajipange kufika, maana hapa hii sehemu sio mchezo mchezo. Yaani unapomwona huyu ngamia hapa ametulia, hebu muangalie. Tunaweza tukampa mic labda na yeye akaongea, lakini kwa sababu hana uwezo wa kuongea basi tumwache hivyo. Lakini ni sehemu ambayo ni nzuri, inapendeza kwa kweli, usikose. Naomba useme neno la mwisho tunapo.
Neno la mwisho nafikia hata ngamia mwenyewe kafurahia mazingira. Ni kwamba tuwakaribisha kana karibu sana, kiingilio ni shilingi 4000 tu. Na kuanzia saa 2 wakiwashapokea hapa tutapata maelekezo ya kuhusiana na hii mbuga ili tufanye kazi kwa utaratibu wa maelekezo ya wasimamizi wa wale guide wa hii mbuga. Lakini pia kumbuka saa 3 kamili tunaanza programu zetu mpaka saa 10 kamili ili tuwahi mahubiri yale ya watoto pamoja na zaidi ya washindi. Mungu awabariki sana, karibu sana Kassa Zoo katika tamasha hili la wavumbuzi mwaka 2020 hapa kanda ya Mwanza Mashariki.
Asante sana, usisahau tamasha hilo litafanyika siku ya Jumatano kesho kutwa tu hapa.
Yeah.
Karibu sana, uweze kukaribia na usisahau kusubscribe. Subscribe pale, like, comment. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Ila sasa nishaona tu watoto hapa hapa wamepiga nayo picha, wameikumbatia.